Ruvuma, jumla ya vitambulisho 59,279 walipewa wajasiriamali wadogo kwa mwaka 2019 na vitambulisho 13,827 wamepewa wajasiriamali wadogo hadi kufikia tarehe 23 Oktoba mwaka 2020. Ndugu zangu wafanyabiashara, ili kukuza sekta ya viwanda, mkoa wa Ruvuma umeendelea kutangaza fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo katika mkoa wetu, ambapo tarehe 25 Julai mwaka 2019 mkoa uliandaa maonesho ya viwanda na uwekezaji na kongamano la uwekezaji kwa lengo la kutangaza fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo katika mkoa wa Ruvuma. Kupitia maonesho hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa alizindua mwongozo wa uwekezaji wa mkoa wa Ruvuma ambao umeainisha fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo katika mkoa wetu. Mwongozo huu umesambazwa kwenye taasisi mbalimbali pamoja na wawekezaji walioonyesha nia ya kuwekeza mkoa wa Ruvuma. Hadi sasa jumla ya wawekezaji 22 wameonyesha nia ya kuwekeza mkoa wa Ruvuma katika sekta mbalimbali. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli anawapenda wafanyabiashara, anawapenda wafanyabiashara wakubwa na wadogo, anawapenda na kuwajali Watanzania ambao wameamua kufanya biashara, wameamua kuwekeza katika sekta binafsi. Nichukue fursa hii kuwaambia wafanyabiashara wote wakubwa na wadogo, fanyeni biashara zenu, tembeeni kifua mbele, hakuna wa kuwasumbua. Rais anawapenda, mko salama na serikali yenu itawapa ushirikiano wowote ambao mtauhitaji.
Nilikuwa napata shida katika biashara zangu. Kuna biashara yangu sina sehemu rasmi ya kuuzia. Kwa hiyo kila nilipokuwa naweka ile biashara yangu nipate riziki, nilikuwa napata shida. Sasa nikaweka masaa mawili, ndani ya saa moja biashara yangu ipo mkononi. Nahangaika nayo tena mitaani. Narudi navizia kama wameondoka, nikishaona wako mbele zaidi nakuja naweka tena. Kwa hiyo nimeenda nayo ile mchakato huo taratibu kufikia huyu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kutamka kwamba vitambulisho. Sikuamini kama vitambulisho sitabeba biashara yangu mkononi. Kwa kweli nimeenda kuvichukua, nilipokaweka, anavyokuja walipokuwa wanakuja wale viongozi wa kutaka kunibuguzi, mimi nilikukitoa kitambulisho ukiweka na kobeka, nilikuwa nakobeka muda mwingine hata sikioni, yani kwa kujivuna. Namshukuru Mheshimiwa, na nilikuwa mwepesi sana kumsikiliza kwenye hotuba zake. Akiongea kitambulisho huwa anatoa mfukoni na kiangalia, nakuwa na
Kabla ya miaka 5 wafanyabiashara wa manispaa ya Songea tulikuwa tunalipa ushuru, kila kizimba ni shilingi 400. Ukichukua mara 30 unapata kama 12,000. Mwaka mzima ni 144,000. Ni hela nyingi sana. Kwa vitambulisho tu peke yake imeweza kuwawezesha wafanyabiashara kutunza fedha yao ambao walikuwa wanatoa kwa ajili ya vitambulisho na kwa ajili ya ushuru. Kwa hiyo ninampongeza sana Rais Magufuli. Lakini pia Mheshimiwa Rais Magufuli ametuwezesha wafanyabiashara kutokubuguziwa kama awali. Unaambiwa eneo hili sio rasmi, kesho unafukuzwa huku, kesho unafukuzwa huku. Kwa hiyo mtu unaporudi nyumbani hujui biashara yako ulipoiweka kama utaikuta tena. Tulikuwa tunawaona maafisa afya walikuwa wanakuja wanazoa biashara zao ovyo ovyo, wafanyabiashara wakina mamarishe. Kwa hiyo sasa hizi tunafanya biashara bila bughudha ya aina yoyote.
Sasa hivi tunazungumzia kuingia katika uchumi wakati wa viwanda, jitihada ambayo imefanyika na rais wetu na timu yake ya kuleta mabadiliko chanya. Huku nyuma tulikuwa tunazungumzia business as usual, mambo yaende kama yalivyo, lakini sasa hivi tunazungumzia BRN, big results now, quick wins, na ndicho ambacho kimefanyika na sekta ya umma kwa kushirikiana na sisi sekta binafsi katika kipindi hiki cha miaka 5. Maneno yamekuwa kidogo, matendo yamekuwa zaidi, ambayo yanatoa matokeo chanya sahihi. Kwa hiyo rais wetu ni mtu ambaye ameleta mabadiliko makubwa sana katika muda mfupi. Viongozi wengine ambao wameleta mabadiliko kama hayo wakapewa sifa ya kuitwa Transformational leaders ni kama nchi za Uchina. Uchina baada ya kufa Mao aliingia kiongozi anaitwa Deng Xiaoping, ndio alileta mabadiliko kule. Mpaka sasa hivi ukienda dukani unakuta vitu vingi ni made in China. Zile tiger countries, Malaysia, Indonesia, zimepata viongozi ambao wana character kama hii, ndio wakaenda haraka. Nchi kama South Korea imepata viongozi wa namna hii, ndio wakaenda kasi.
Serikali ilitoa fungu kupitia TBS. Sasa hivi tunaenda kusajili bure bidhaa zetu zote. Tunasema asante sana kwa rais wetu mpendwa, Rais John Pombe Magufuli, kwa kuweza kutudhamini katika kupata nembo ya ubora.
Ndugu zangu, ukiona vinaelea vimeundwa, lakini kumbe saa zingine hatujui vimeundwa na nani. Naomba niwaeleze kwamba hospitali ya Peramiho tunavyoiona tunaita hospitali ya mission, lakini itoshe tu kusema ile hospitali ya mission, ile neno mission limekaa kama neno la kuwasilisha tu umiliki na uendeshaji, lakini kiukweli hospitali resources na vitu vingi vinavyotumika vinatoka serikalini. Hospitali ya Peramiho ina watumishi karibu 400. Katika watumishi 400, asilimia 30 wanalipwa mishahara na serikali. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, sapoti ya mahospitali imekuwa ni kubwa, imeongezeka mwaka hadi mwaka, kuanzia mwaka 2015 mpaka sasa hivi. Sapoti ya maana ya watumishi, madawa, misamaha mbalimbali ya kodi ambayo tumekuwa tunaipata imefikia kiwango cha shilingi bilioni 1.3 kwa mwaka.
Tumeshuhudia mengi ambayo Mheshimiwa Rais kayafanya katika kipindi chake. Ndugu wajumbe, natambua fika kwamba kila mmoja wenu hapa anafahamu kwenye miaka 2006 kushuka chini, mkoa wa Ruvuma ulikuwa ni mkoa unaongoza kwa kilimo cha tumbaku. Wakulima walikuwa wanalima tumbaku za kutosha, na mkoa wetu kwa mwaka ulikuwa unapokea zaidi ya bilioni 20 kutokana na mauzo haya ya tumbaku. Lakini mwaka 2012 zao hili la tumbaku lilikufa kabisa katika mkoa wetu. Kile ambacho wakulima walichokuwa wanakipata hawakukipata tena. Na mbaya zaidi, mwaka 2006 kile kiwanda kikubwa ambacho kiliajiri zaidi ya watu 3000 katika mkoa wetu wa Ruvuma cha Sampo nacho pia kilifanyaje? Lakini Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani mwaka 2015 kupitia halmashauri, serikali ya halmashauri ya wilaya Namtumbo na ofisi ya mkuu wa mkoa, mnamo mwaka 2016 serikali hii sikivu ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ilifanya jitihada kubwa ya kuweza kufufua zao hili la tumbaku, na mwaka 2016 zao la tumbaku kwa mara ya kwanza liliweza kurudi katika mkoa wetu, na kutoka mwaka 2016 mpaka leo mwaka 2020 zaidi ya shilingi bilioni 9 wananchi wa mkoa wetu wa Ruvuma wameweza kupata kutokana na mauzo ya tumbaku. Lakini pia kuanzia msimu wa mwaka 2019 katika utekelezaji wa ilani ya serikali ibara ya 22 nafikiri, serikali kupitia Wizara ya Kilimo ilitilia mkazo kuanzisha mifumo ambayo itakayomwezesha mkulima kuuza mazao yake kwa bei nzuri na yenye tija. Na mkoa wetu ulikuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo ilisimamia mfumo huu wa stakabadhi ghalani. Kabla ya mfumo huu mwaka 2019 katika mkoa wetu, wakulima wetu wa mkoa wa Ruvuma walikuwa wanauza mazao kiholela. Lakini kupitia mfumo huu wa stakabadhi ghalani ambao umeanzishwa na serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli, kilo moja ya ufuta iliweza kuuzwa kwa mwaka ule, mwaka jana mpaka shilingi 3147 kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Na si hivyo tu, mfumo huu wa stakabadhi ghalani tuliweza kuuza katika mazao matatu ya soya, ufuta na mbaazi. Na kwa kipindi hiki cha miaka miwili, kwa maana 2019 na 2020, wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwa maana wilaya katika halmashauri hizi tano waliweza kunufaika kwa kupata zaidi ya shilingi bilioni 38 kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Katika kipindi hiki cha miaka miwili tumeingiza katika halmashauri zetu hizi tano, kuanzia halmashauri ya Namtumbo, Nyasa, Mbinga mpaka Madaba, zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 500 kama ushuru na mfuko wa maendeleo.
Chama cha Wafugaji Tanzania tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu. Tumekuwa naye pamoja kupitia Chama cha Wafugaji Tanzania. Wafugaji wetu sasa hivi wanaelewa Wanaelewa kwa maana ya kwamba wao sasa hivi wako tayari kusajiliwa kupitia katiba ya chama cha wafugaji. Nashukuru kwa mkoa wetu wa Ruvuma, tuna wafugaji wengi sana ambao tumewasajili katika mkoa wa Ruvuma. Sasa hivi mkoa wa Ruvuma umekuwa na ng'ombe, tunakula ng'ombe kwa wingi, tunakunywa maziwa kwa wingi. Pia kuna viwanda, kuna wajasiriamali ambao tayari wanatengeneza ngozi. Kwa mwaka jana tumeweza kukopesha wafugaji wetu kuku milioni 20 wenye thamani ya milioni 20, lakini tunashukuru sana kwa maana ya kuboresha maeneo ya malisho katika mkoa wa Ruvuma.
Songea